Na ripoti mpya kutoka idara ya polisi inaonyesha kwamba Wakenya 483 wamejitoa uhai katika kipindi cha miezi mitatu. Kaunti ya Kiambu inaongozwa kwa idadi ya watu waliojitoa uhai kwa njia tofauti. Rose Wangui na maelezo zaidi.
Ni nadra sana siku kupita bila kisa cha mtu kujitoa uhai enzi hizi. Juni 23 mwaka huu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyanyonge Mwingi ya Kati katika kaunti ya Kitui aliwashangaza wengi alipojitia kitanzi akiwa ofisini. Kioko Mtie alijitia kitanzi bila kuandika ujumbe wowote. Katika mwezi huo huo wa Juni tarehe 29, wakazi wa mji wa Thika kaunti ya Kiambu waliamkia kisa cha kutamausha pale mwili wa mwanaume aliyejitia kitanzi ulipatikana ukining'inia mtini nje ya ofisi ya naibu kamishna. Yamkini idadi ya visa vya watu kujitoa uhai inatisha, na kulingana na takwimu zilizotolewa na polisi, watu 483 walijiua katika miezi mitatu iliyopita. Mkoa wa Kati unaongoza kwa visa 181 huku Rift Valley ikiripoti visa 68, wakati eneo la kaskazini mashariki limerekodi visa vitatu pekee. Kutokana na kaunti hadi kaunti, Kiambu inaongoza ikiwa na visa 109 na kufuatwa na Murang'a yenye visa 37. Kisha zinafuata kaunti za Kisii ilirekodi visa 25 vya watu kujiua, Kakamega 24, Nyeri 21 na Kisumu 21. Embu ilinakili visa 20, Uasin Gishu 18. Ripoti ya polisi inaonyesha kwamba wanaume hasa ndio wanajitoa uhai kwa wingi, hususan walio katika ndoa. Hata hivyo, vijana hawajasazwa, kwani mtu mchanga zaidi aliyeripotiwa kujitia kitanzi ni mtoto wa miaka 9, ilhali mkongwe zaidi akiwa na umri wa miaka 76. Wingi wa visa vya watu kujitoa uhai unadaiwa kuchochewa na ongezeko la masumbuko ya jamii. Mkurugenzi wa DCI George Kinoti ameshauri serikali kuibuka na mikakati ya kudhibiti hali hii ili kupunguza maovu ya watu kujiangamiza nchini. Rose Wangui, NTV.